Waheshimiwa gavana wetu walio hapa wakiongozwa na gavana wetu Lati Lelelit, gavana wetu wa hapa Samburu, mawaziri, wabunge, viongozi wale wengine wote, ndugu wananchi wa hapa Samburu, hamjambo? Samburu hamjambo? Ma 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 sintai, ma sintai, enda subaboki, eiserian. Bwana Yesu asifiwe. Meisisi olaitoriani. Hebu mnisalimie hewani nione hivi. Bwana Yesu asifiwe. Basi asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike tena kaunti hii ya Samburu, tukiwa tumekuja hapa leo kwa mambo ya kusherehekea second edition ya Maa Cultural Event. Mimi nataka niwapongeze wale wote walioungana na kushirikiana ndio tuweze kuwa na sherehe hii, nikishukuru county government ya Samburu na viongozi wa Samburu na watu wa Samburu kwa ile kazi mmefanya ndio leo tuwe na sherehe hii ya muhimu, kwa sababu tunaposhiriki sherehe ya culture kama hii inatusaidia kuunganisha jamii zetu za Kenya ili tuweke umoja, tuweke desturi, tuweke mila, ndio taifa letu iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nasema asante sana kwenu. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu kila mara nikija hapa Samburu tunashirikiana na tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka niwahakikishie serikali mimi ninaendesha ni serikali ambayo haitawacha sehemu yoyote ya Kenya nyuma. Na nyinyi mkiwa Samburu County, mkiwa Maa community katika taifa letu la Kenya, tutatembea na nyinyi sambamba, bega kwa bega, mpaka tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, wakati tunasherehekea mila hii, tuko na watoto wetu na lazima tuwachunge watoto wetu, kwa sababu watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na hakuna jamii inaweza kusonga mbele bila ya vizazi ya sasa na vizazi vijavyo. We must protect our children, and culture and custom is one instrument that we must use to protect our children from abuse, to protect our children from strange character and strange cultures that adulterate our nation and our belief, especially as a community of Kenyans. Kwa hivyo mimi nawauliza watu wa Samburu, watu wa Maa community, tunataka watoto wa community hii wasiwachwe nyuma kwa mambo ya masomo. Tunataka tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Wale professionals wamesimama hapa leo wanaitwa professionals kwa sababu wamesoma. Mwaka uliopita, kwa sababu serikali ninayoendesha inatambua umuhimu ya elimu, na kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa kwa mambo ya elimu wakati tulienda kwa uchaguzi, na nilisema ya kwamba tutabadilisha usimamizi wa mambo yetu ya elimu, na ni kwa sababu hiyo tumeajiri walimu 468 kwa mwaka moja hapa Samburu County. Hawa walimu 468 hawajaajiriwa wakati mmoja na serikali yoyote. And it is because mimi naelewa umuhimu wa elimu, na mimi nawauliza watoto wenu, vile tunasomesha watoto wa Kenya, Tunataka watoto wa Samburu na watoto